Bado niko ndani ya makao makuu ya Club Young Africans hapa Jangwani na nipo na Jimmy Manzaka atakwenda kutuambia kile ambacho kimezungumzwa leo na maafisa habari hapa Haji Manara pamoja na Ally Kamwe. Lakini mbali na hivyo bwana Jimmy Manzaka amepotea sana kwenye game la Yanga. Hatukuoni Jimmy. Shida ni nini hasa?
Haji Manara El Bugatti number moko timu ya wananchi ya. Jimmy Manzaka ipo, Jimmy Manzaka iko sana. Naona watu wengi wananiulizia, kumbe watu wengi wanajua wako ni misi sana kwa ajili ya Yanga.
Sijakuona sana. Nyimbo za Yanga.
Jimmy Manzaka, no, nyimbo mpya ipo. Nyimbo mpya iko na mimi najua kama Haji Manara namba moko akisikia hiyo lazima. Najua haijamfikia kwa sababu ile nyimbo ilitoka, sasa ilitoka mimi nilikuwa nimeuma kidogo. Ndio maana mnaona hata kwenye makombe ya Yanga sijaonekana. Lakini najua nyimbo mpya iko tena nzuri, ukiingia kwenye YouTube Jimmy Manzaka Yanga Champion unaipata. So nimefurahi kitu fulani. Cha kwanza namkaribisha El Bugatti namba mogo. Ile jina yake anaandikaga tu, lakini nisikia siku moja anambia Engineer Hersi akamuuliza rais, akamuuliza Jimmy Manzaka njoo, hebu niambie tena ile jina ya nani? Ya Haji Manara.
Rais huyo.
Rais tulikuwa hapa kwenye show, akaniita Jimmy Manzaka njoo, hebu muite tena Haji Manara. Akisema anamwita akaniambia Haji Manara namba moko, akamwambia unajua hapa rais anasema nini? Number 1, number moko, hakuna kama yeye, kama yeye.
Nambari 1. Yeye.
So amerudi. Amerudi.
Na pengine ujio wa Haji Manara kwako wewe, pengine unategemea kukiona kitu gani hasa ndani ya club?
No, Haji Manara ni tofauti na watu wengine. Mimi kama nimependa soka la Tanzania, kuachana kwanza na Young Africans. Kama mimi nimejiingiza kwenye soka la Tanzania kulipenda. Wakati Haji iko Simba, alikuwa anaongea vitu fulani venye vilinipatia mimi amsha amsha fulani. Nilimchukia. Nilimchukia kwa sababu alikuwa Simba, alikuwa anatutusi sisi, alikuwa anatuletea vitu fulani, lakini haikuwa kututusi. Ilikuwa kutufanya nini sisi ili tuamke. Na ndio maana unaona Yanga imefikia hapa. Haji Manara ameleta slogan nyingi sana kwa ajili ya Young Africans. Amekuambia kama wakikataa goli wekeni nyingine, mnalialia nini? Sio, naelewa. Hiyo vitu vyote imenipatia morali mimi. Yaliyokuwa mwana Yanga mwenye sitaki kutetereka, sitaki kulia. Na mimi najua yeye akipiga anapiga kweli. Na anakuambia nikipiga niko na sets. Niko naangalia.
We. Hatari.
Sasa pale combination ya Haji na Ally Kamwe Shabani itakuwa vitu fulani. Yanga sasa hivi ni kubwa. Yanga sasa hivi ni kubwa. Tumecheza na Mjerumani. Mjerumani ule amepiga ule anafungaga Bayern, ule anafungaga Bayern pale, yani tulipiga unaona 2-1, lakini mtu mmoja akaingiza Baleke ule katoka kule kwenye kombe nyingi, miaka nyingi hawapata, lakini siku tatu tu kama ile Manara ameongea pale, kuna wachezaji wamefanya kwenye timu zao miaka, lakini siku tatu tu wamepata kombe Tokyo.
Augsburg. Pata kombe.
Ndio kuna akina Dube wale, so wanakuja kwenye raha. Ile ni raha. Kitu cha kusema hapa, welcome El Bugatti number moko. Nakufurahia sana, nakupenda sana, najua hamasa lako litaendelea. Wewe njoo, wewe ni balaa. Wewe ni balaa Haji Manara, mimi ni Jimmy Manzaka mwenye kupatia jina la number moko El Bugatti. Wewe ni balaa. Mimi najua nakuja kumaliza. Wewe na mdogo wako pale mtakuwa fresh. Naambia mashabiki tu tarehe 4. Tarehe 4. Kama vile msemaji wetu ameongea. Tarehe 4 sisi wote tujae ndani ya uwanja wa Mkapa. Tujae uwanja wa Mkapa. Kitu kingine, hakikisha jezi yako. Kuna jezi hizi namna hizi. Mpaka kuna ile jezi. Mimi napenda sana ile jezi, kuna mkono wa Tabulele. Kuna jezi fulani iko. Sasa ile tarehe 8 tunapeleka sanda kule. Tunaweka jeneza kwenye shimo. Unaelewa? Na tunamaliza.
Sawa sawa. Jimmy, mimi ni kushukuru sana. Je, tutegemee kukuona leo kwenye parade usiku pale ukitumbuiza?
Leo kuna paradi?
Amezungumza hapa, atakwenda airport kuipokea timu, atatoka na kombe mpaka hapa.
Yeah, inawezekana, inawezekana na lazima niwepe.
Tegemea uwepo wako.
Mimi si ni Yanga damu. Mimi ni Yanga damu. Mimi nasema hivi, nyimbo za mimi nawahi kutoa. Nataka hii iende kwenye Manara TV. Jimmy Manzaka, najua wasanii wengi sana wanatoa manyimbo za Young Africans. Ukiamka leo unasema ngoja niingie studio nitoe, kwa sababu uko na kiongozi fulani ndani ya Young Africans anakupatia njia. Watu wenye wanatesekea Yanga kinamna kinamna kila siku mnawapatia, mnawaima njia. Na unakutana nyimbo yake ni kubwa lakini hawaipatie support ndani ya Young Africans. Ila mtu ataingia studio tu kesho, haisio hata mshabiki wa Yanga. Sisi hatujapenda Yanga kwa ajili ya pesa. Sisi tumependa Yanga kwa ajili ya mapenzi yetu. Nikisupport Yanga kimziki, basi na mimi Yanga inisupport kinamna kupeleka muziki wangu mbele, kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Mashabiki wengi wamenikataa wa Simba kwa ajili ya Young Africans. Lazima Yanga nayo na support kazi yangu. Kazi yangu ni nini?
Nyimbo ya Yanga nikitoa kwenye mavideo ya Yanga kwenye nini, so isikuwe kama kuangalia huyu ndio anapasha support, huyu anapasha kumsupport, ndio inakuwa hivyo kwenye Yanga. Lakini tuwe na kitu kimoja na tuangalie msanii gani anapambania timu yake, nyimbo gani ziko za kweli. Ningefurahia kwanza siku moja wafanye nyimbo za Yanga pia kwenye masikukuu za mwananchi hivi. Nyimbo za Yanga pia washabiki wao wanazipigia kura. Sasa mtu anatoa tu nyimbo ya haina maana fulani, hakuna fikiri inakuwa na impact kubwa kuzidi ya kwako, kisha anapata support na viongozi fulani. Unaelewa? Lakini haitakiwi hivyo. Sisi wote ni wana Yanga. Ukishakuwa mwanamuziki wa Yanga, wewe ni mwanamuziki wa Yanga. Fanya kitu sasa cha maana, support timu yako na timu nao kusupport. Usiangalie huyu, usiangalie, usiangalie. Ikishakuwa hivyo haipendezi, inakuwa kama inakata wengine hamu. Ndio maana mimi nasema kama kwenye TV ya Manara tuendelee. Mimi natunga kila siku nyimbo za Yanga za kusema kama ikitoka Pepe Kalle, nyimbo ya Pepe Kalle ikuwe nyimbo zangu sasa za kusema kama kuna mkongo fulani alikuwa anatunga manyimbo fulani, hata kama vizazi vitakuja vya kesho, story yangu ikue ya Jimmy Manzaka, msanii fulani hivi alikuwa anatungia nyimbo za Yanga. Ndio maana mimi napiga nyimbo za zinashiba, nyimbo za zinakaza. Hapana nyimbo inapiga leo kesho inaisha, hapana. Mimi sikuwa hivi, mimi ni mwanamuziki. Na ndio maana mimi nasema kama support kubwa ya timu yangu, support kubwa ya viongozi wangu kwenye matamasha, kwenye manini, lazima sisi ndio wenye Yanga, sisi ndio tunapambania Yanga. Sisi hatujakuja kwa Yanga kwa ajili ya pesa, hapana. Kuna wasanii wengi wanaona Yanga tu hii sasa hivi wanakuja. Haki unasahau wale wasanii wa kitambo. Unasahau wale wasanii wanapambania Yanga hao. Unasahau wale wasanii wenye wanapigania Yanga hao kizuri. Elbugads, Number Mok, najua ni mtu wa kila mtu. Hii swali linaisha hii.
Shukrani sana.
Thank you.